Sufferers, masufferers wa Kenya, mupo? Mupo? Bas, wenzangu ambaye wako hapa mbele, viongozi wa hii mwendo ambaye tumeanzisha siku ya leo, niko na furaha tele. Nilisema siwezi kuachwa nyuma, na mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Niwaambie, niseme, msifikirie kwa sababu Deputy President anatoka Bonde la Ufa, hakuna masufferers huko. Huko ndio kuko na masufferers wengi. Mimi nataka kuambia hivi ya kwamba uchumi ikiharibika kwa pembe zote Kenya hii imeharibika, hata kwa Wakalenjin, hata kwa Wakikuyu, kwa Kenya nzima. Ndipo hapa tumekuja siku ya leo. Hapana kuja kucheka na mtu. Hapa tumekuja kuambiana ukweli. Na mimi ningependa kuwashukuru kila mmoja yenu ambaye amechukua jukumu kuja hapa. Kwa sababu kama Mkenya usipochukua jukumu ya kuhakikisha ya kwamba nchi yako iko mikononi mwako, utakuja kuulizwa ulikuwa wapi ukiona uchumi ya Kenya ikidhoofika. Ndio mimi naambia nyinyi, na tumekuja hapa kwa sababu nia yangu ilikuwa ni twende barabarani tena mara ya pili. Lakini kama tungeenda barabarani, hiyo ndio kitu ambayo wangetutakia sisi tufanye. Tukajua ya kwamba kusajili ama kujiandikisha kwa kura imekaribia. Wangetuacha barabarani, na vile mmeona wameitisha magari mengi ya polisi ili watupige. Tukasema ya kwamba kwa wakati huu kila Mkenya ambaye anataka kubadilisha mwenendo ya nchi yake hakikisha ya kwamba umejitokesha na kujiandikisha, na ule mwenye hajajiandikisha, kwa sababu hiyo ndio njia kipekee ambaye tutakomboa nchi yetu. Mnakubali? Mimi nawasihi mkitoka hapa muende muhakikishe ule mtoto wako ama ule jirani wako ambaye hajajiandikisha kuwa mpigaji kura. Hakuna haja hapa tuseme oh, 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 na siku hiyo hautapiga kura. Tunataka kurudisha Kenya kwa wenyewe, hapana kwa jamii mbili. Hii Kenya ni ya kila mtu. Huko Bonde la Ufa tunaambiwa oh, mngoje 2022 na tumbo yangu. Hata Biblia inasema unipatie chakula ya nini? Pana ya kesho. Chakula ya lini? Mtu anatuambia 2022 ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. So ningependa kusii nikisimama mbele hapa, mjue ya kwamba chama cha KANU nikiwa katibu mkuu, tuko ndani kabisa, ndani ndani. Ni ndani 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 kabisa, ndani. Mimi ningependa kuwasihi kwa siku hii ya leo, na tukiwa hapa, unajua sisi viongozi tunakuanga na ile about me, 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 me. It's about Kenya, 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 Kenya now. I want to urge you gentlemen who are seated here, and I'm honored to be here also. Let us put this country above our individual interests. Because the moment we say it is that and that, we have lost the plot. We don't want to lose it from day one. We want now, if it calls for us to retreat, mpaka ile moshi nyeupe ikitoka, let it be. Hatuwezi kula barabara.
Kama uchumi imeharibika, imeharibika. Na kama wale wanaharibu uchumi ni na ile weapon ambaye tunatumia kubadilisha ni kura. Thank you, and I'm asking you, take it very seriously. Take it very seriously. This is not a joke. This is real. So, ladies and gentlemen, I want to urge, and I still want to repeat to the people sitting in front here, this is not a joke. If it is a joke, you tell some of us to leave immediately. If you love this country more than yourself, and you have called and you have been called to be a leader, this is the time you've been called. This is the hour that you should respond to the call of the sufferers. And the sufferers are everywhere. The sufferers are everywhere. Every corner of this country, you'll find the sufferers of this nation. And we are called upon, ladies and gentlemen, leadership. Guys, this is not a joke. I say this is not a joke. This is for real. The beam.